Hello viewers, wherever you are. My name is Nicks Musee, ready to preach to you and ready to share the word of God together. And I want to thank God because of this day, day of Madaraka. We are at one and middle of a year, and we thank God for everything. I want to share a word topic known as How Long, Lord? How long, Lord? It is a question mark. Na ninashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo atatunenea, atakuwa pamoja nasi, atabariki maisha yako na atabariki maisha yako. Kabla niweze kuleta hii neno la Mungu, nataka nikuhakikishie ya kwamba hii neno imenihudumia mimi. Imenihudumia mimi na hata wewe najua itakuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Wewe siku ya leo nataka tuangalie katika kitabu cha Psalms chapter 79 and verse 5. The Bible says, "How long, Lord, will you be angry forever? How long will your jealousy burn like fire?" Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Daudi ambaye alikuwa anauliza Mungu, Mungu, ghadhabu yako itakuwa nyingi mpaka lini? Mungu, wivu wako utakuwa mwingi mpaka lini? Asubuhi ya siku ya leo ama siku ya leo, siku ambao ni nusu ya mwaka, nimekuja tuweze kujadiliana. Ni mpaka lini maisha yako itakaa katika mateso? Ni mpaka lini maisha yangu itakaa mpaka kwenye mateso? Asubuhi ya siku ya leo Mungu anakuambia kwamba uweze kuamka, uweze kuomba usiku na mchana, mlilie Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anaweza kuwa na solution katika maisha yako. Asubuhi ya siku ya leo Mungu anauliza Daudi anauliza Mungu ni mpaka lini? Na hata wewe najua unauliza Mungu ni mpaka lini hii corona itaweza kuisha, itaweza kutoka katika maisha yetu ya hapa duniani. Ni mpaka lini maisha yetu itakaa vile ilikuwa? Ni mpaka lini watu watarudi kanisani? Wewe mama ambaye kila siku mnachapana na bwana yako, unauliza ni mpaka lini hii itaisha lini? Asubuhi ya siku ya leo nimekuja nikuambie, piga magoti na uombe. Tafuta siku zako za kuomba, tafuta wakati wako na Mungu, uweze kumlilia Mungu ili ndoa yako ikaweze kupona. Wewe ndugu ambaye umekaa hauna mtu ambaye unaweza ukapoza ili akaweze kuwa mke wako, ni kutafuta hii jambo litakuja kama utapitia kwenye magoti. Utasimama na kuomba, utasimama na kukataa mambo ya dunia na kujigeuza na kusema ya kwamba mambo ya dunia hii nimeachana nayo, nataka kumtumikia Mungu. Ni mpaka lini utabebesha wasichana wa wenyewe mimba? Ni mpaka lini utakaa na madeni? Unajiuliza maswali mingi. Siku ya leo nimekuja nikuambia kwamba tumaini letu liko kwa Jehova, tumaini letu liko kwa Mungu. Maandiko inasema katika kitabu cha John chapter 5, ukisoma pale chini utaona yule mtu aliyekaa miaka 38. Mimi bado ile miaka sijaweza kufikia, lakini maandiko inasema ya kwamba huyu mtu alikaa miaka 38, na wakati mwana wa Mungu aliteremka pale, akawa huyu mtu ajielewi na hajiamini yeye ni nani. Maandiko inasema ya kwamba akaulizwa na mwana wa Mungu, ungetaka kupona? Akaanza mambo mingi. Nimekuja asubuhi ya leo nikuambia kwamba yale mambo ambayo uko nayo achana nayo, yaachie Mungu, maana ukiyaacha katika mikono ya Bwana, Mungu atayatekeleza na atayatengeneza. Ni mpaka lini utakaa katika maswali ya kuuliza mbona ni mimi ninapitia katika haya mambo? Asubuhi ya siku ya leo nimekuja nikwambie, kama huyu mtu angejielewa, even though alipona, alipokea uponyaji wake, lakini baada ya kuulizwa na Yesu, ungetaka kupona, yeye alianza excuse. Wanadamu tumejawa na manunguniko, wanadamu tumejawa na mambo yasiyoleta utukufu katika mikono ya Bwana. Wanadamu tumejaa manunguniko. Hata ukifanya jambo na halijafanikiwa, unakuwa na manunguniko. Saa zingine uelewi kana kwamba ni Mungu anakupitisha yale mambo ili ukaweze kumtukuza. Sisi kama wanadamu wapendwa, umefika wakati tuweze kunyenyekea katika mikono ya Bwana na tumuombe Mungu, kwa sababu yeye ndiye amebeba utukufu wake katika mikono yetu. Asubuhi ya siku ya leo, maandiko inasema ya kwamba huyu mtu akaulizwa na Bwana, akaulizwa na Yesu, Je, ungetaka kupona? Akasema hapana. Hii birika imekuwa ikitumbuliwa na malaika, na wakati tu inatumbuliwa na malaika, mtu mwingine anakuja anaingia na anapokea uponyaji. Asubuhi ya siku ya leo, yeyote ambaye amebeba baraka zako, yeyote ambaye amebeba your miracles, nimekuja kudeclare and declare that you are going to possess whatever was hidden by the devil in the name of Jesus. Asubuhi ya siku ya leo, nataka uchukue hatua ya imani na useme ya kwamba mimi mambo yangu yote, mizigo yangu yote, mambo ambayo ni mengi ambayo nimeweka katika mawazo yangu, mafikira mabaya, nimefikiria watu wengine mabaya, nimesengenya watu wengine, nimekuwa mama wa mshenee, nimekuwa kijana wa kupotosha wasichana, nimekuwa pasta ambaye ana tumaini, nimekuwa mtu ambaye ana kesho wala nyuma. Useme siku ya leo, nimeachia mambo yangu Yesu, ili nikaweze kupata uponyaji wa milele, uponyaji wa maisha, uponyaji wa biashara, uponyaji wa ndoa yangu, uponyaji wa kazi yangu. Sema ya kwamba nimekataa mambo ya dunia hii ili nikaweze kumuona Mungu. Maana Daudi anauliza, ni mpaka lini tutakaa katika mateso? Ni mpaka lini tutakaa katika mambo yasiyompendeza Mungu? Ni mpaka lini Mungu ghadhabu yake itakuwa imeshuka, itaacha kushuka katika maisha yetu? Ni mpaka lini Mungu atatuona watu ambao wenye haki? Ni mpaka lini watu Mungu ataangalia aone hawa ni watumishi wangu? Ni mpaka lini Mungu ataangalia aone hawa watu lazima niwabariki kwa sababu wameacha njia zao mbaya na wamenigeukia? Ni mpaka lini Mungu ataona ya kwamba hawa ni watumishi, lazima niweze kuachilia baraka zangu? Nimekuja nikuambie, Mungu anakupenda na Mungu ananipenda. Wacha tuache njia zetu mbaya, tuache kuhubiri mambo ya corona, wacha tuhubiri Yesu, maana Yesu ndiye ako na tumaini katika maisha yetu. Ningetaka tuombe asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea msikilizaji wangu mahali popote alipo, neema yako imtoshe na umuongoze katika njia zake, kwa sababu wewe ni Mungu. Uko pale hujaokoka, nataka nikuombee maombi ya toba na utafute kanisa ambayo inahubiri injili ya kweli na utaokolewa. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako nikiwa mwenye dhambi, futa jina yangu kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwa kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimeamini. Amen. Barikiwe sana.